Juni 16 mwaka 1997 alizaliwa mrembo kutokea familia ya Bongo Flava, Gigy Money, na jana of course ilikuwa ndio birthday party yake, na sasa hivi Gigy Money amefikisha umri wa miaka 23. So hongera sana kwa Gigy Money kwa kuongeza mwaka mwingine, au sio? Ni jambo la kumshukuru Mungu, mwaka umeongeza, lakini pia uko na afya njema. Sasa juzi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ambapo aliandika, kama wewe ni shabiki yangu na unatamani kuwepo katika sherehe ya siku yangu ya kuzaliwa, drop comments, kwa nini unaomba hiyo nafasi, nishawishi kwa nini nikualike. Alafu akaweka alama ya kuuliza mbele. Kwa hiyo alipa nafasi mashabiki zake kujumuika na yeye. Lakini katika posti hii nimeona comment ya Dulla Makabila, yeye ameandika, mimi inabidi nialikwe tu sababu ukilewa mimi ndio naweza kukuchezesha mwanangu, viuno vimefungwa mota huko. Alafu akamtagi Gigy Money. Gigy hapa akaja akamjibu kwa kuandika, wewe lazima uwepo. Lakini pia ukipitia comment nyingi za mashabiki walikuwa wakitamani kuwepo katika sherehe hii. Ukiacha mashabiki, moja ya mastaa ambao walialikwa katika birthday party ya Gigy Money ni mrembo Wema Sepetu, kwa sababu Wema aliposti show yake ya mapishi, lakini Gigy alikuja kucomment na kumwambia Wema kwamba umeignore mwaliko wangu. Alimuuliza Wema, umeignore mwaliko wangu. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba Wema alialikwa katika sherehe hii, lakini kama vile akaipotezea. Lakini tunaona Wema alimposti Gigy Money na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa kwake. Sasa jana kwenye party yenyewe Gigy akaulizwa na waandishi kwamba tunaona ulikwenda kucomment kwenye post ya Wema na kumuuliza au kumwambia kama vile amepotezea mwaliko wako, na haya ndio alikuwa majibu ya Gigy Money kwa kile ambacho amekicomment kwenye post ya Wema Sepetu.
Vei Wema umenikumbusha, nimemwalika hivi madam, kuna tatizo? Unajua mimi ni mtu ambaye sijui labda, and you know what, that's why I like to live on my lane. I love these people, bro. I love them and I can't change that. But maybe they see me, I'm not their standard. Wameanza muda and you know everybody has their reasons, ila nimewaalika kwa sababu birthday ya Wema, last birthday out there, and nakumbuka nilikuwa mtu wa kwanza kufika location. I was the one reserved the table for her even if she was her birthday to make things going right. So I feel so disappointed. And I don't need so who she? She's just a Wema. I'm Gigy. She don't have to check me. She have her own authority na maamuzi yake Wema, bro. Mimi ni ushikaji tu, tunataka urafiki kusema najua jambo lake au tatizo lake, anajua la kwangu. It's fine, make us be together, but labda I was expecting a lot which I don't have to. Kwani unajua unapoingia kwenye famous kuna watu wanataka kukua na wewe karibu kwa sababu the stage you are, but it's not really like they love you, so I can feel that.
Dada yako amekuposti Wema.
Hem, nisome hii caption ya Wema, umeniboa leo. 24 minutes. Happy birthday to my gorgeous baby sis Gift, baby girl. You are superstar. You are, we are born to shine. All this unique game. Ah, super sugar, I love you so much, but said love been getting best. I'll make it up to you. Wema, you can make it up to me, baby. I buy the bottles I can't even drink for you. Mimi nimnunulie mtu bele ya rosé maisha haya kweli, wa kumnunulia bele ya rosé hapa nani? Wa kumnunulia Moet rosé hapa nani ya kuwakataa mimi? Kumnunulia VSOP mimi nani hapa Wema? At least even you can make it up to me.
Afikishe tu zawadi yako kwa namna nyingine.
Yo, she's sweetheart. That's what I can. Yani, naongea sasa kummaliza na nijua mdogo wake domo bwaku domo la chooni. Nimezoea chooni sasa simende.
So unamsikia hapo Gigy Money akizungumza na kuonyesha kabisa hajapendezwa na Wema kutokutokea, japokuwa Wema amemposti Gigy Money na kumtakia heri ya kuzaliwa kwake, lakini hayo ndio majibu ya Gigy Money au Mama Maira. Haikuishia hapo, Gigy alikuja kwenye Insta story yake alafu akaandika, kama nimekualika na umepotezea usinitafute na usinishirikishe kwenye jambo lolote. Umeona, hii ni post ambayo amekuja kuipost kupitia Insta story, japokuwa lakini nafikiri ni hasira kwa wale ambao aliwaalika lakini hawakutokea, mmoja wapo akiwa ni Madam Wema Sepetu. Kwa hiyo anasema kama amekualika na ukutokea usimtafute na usimshirikishe kwa jambo lolote lile. Umeona? Lakini ukipitia post ya Wema Sepetu ambayo alimposti Gigy Money na kumtakia heri ya kuzaliwa kwake, kuna sehemu kwamba anasema, I will make it up to you, I promise.
Akimaanisha kwamba atakuja kukufidia hii, umeona eh? Kwa hiyo nafikiri Wema ana mpango, kwa kuwa hajatokea katika party ya kuzaliwa ya Gigy Money, ni kwamba kwa siku zijazo kuna namna ambayo atafanya pengine kumridhisha Gigy Money, aidha kumfanyia party wakiwa wenyewe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri hapa hakuna shida, kwa sababu Wema mwenyewe ameshazungumza hapo, na ndio maana pia hata Gigy Money post yake kutakuwa tayari wameelewana na mambo yako sawa. Kwako una mtazamo gani? Tuachie maoni yako kuhusu hili, lakini pia kubwa kabisa ni kusubscribe SNS kwa taarifa nyingi zaidi.